وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من البدع والضلالات والنار. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi yenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullah la'allakum turhamun, ili tupate rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun, kwamba nikumbukeni mimi nami nitawakumbuka. Fadhkuruni, nikumbukeni, adhkurukum, naye Allah atatukumbuka. Washkuruli, nani munishukuru mimi, wala takfurun, wala msinikufuru. Waqala ta'ala, washkuru llaha in kuntum iyyahu ta'budun, namshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa kweli nyinyi mwamwabudu yeye. Ikiwa kweli wewe una imani na wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, basi mshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, la in shakartum la azidannakum, na mutakapo nishukuru bila shaka nitawazidishia. Bihadha yaqulu sallallahu alayhi wasallam, at-ta'imu ash-shakir bimanzilati as-sa'imi as-sabir. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, at-ta'im ash-shakir bimanzilati as-sa'imi as-sabir, mwenye kula na kushukuru. At-ta'im ambaye hafungi sana, lakini kula kwake yeye shakir, akila humshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyo bimanzilati saimi sabir, hupata thawabu na ujira na daraja kama aliyefunga na mwenye kusubiri. Bimaana amekula, lakini saa zote yeye ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi hupata thawabu mtu huyo kama yule ambaye kwamba amefunga na akawa ni mwenye kusubiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii rawahu Ahmad. Wa kana min hadihi sallallahu alayhi wasallam ba'da kulli salati faridha an yaqul Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Na miongoni mwa muongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila anapomaliza baada sala ya faradhi, anapomaliza kusali, basi humwambia Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Kana sallallahu alaihi wasallam yad'u Allah bi an yu'inahu, akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amsaidie ala shukrihi, lianna tahqiqa ash-shukri la yuwaffaqu ilayhi illa man waffaqahu Allah. Mtume sallam akimuomba sana Allah amsaidie ni mwenye kumshukuru yeye. Kwa nini? Kwa sababu si yoyote mwenye kumshukuru Allah mpaka apewe taufik na Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi Allah amewapa, lakini hawana shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si wenye kushukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie ni mwenye kumshukuru yeye sana, kwa sababu si yoyote mwenye kupewa taufik kama hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, fashukru laysa faqat tahriku lisan bilhamdi wathana. Ndugu zangu Waislamu, kumshukuru Allah si kutingisha ulimi tu kwa kusema alhamdulillah, haitoshi kwamba wewe ukasema alhamdulillah kwamba yatosha kwa Allah, la, haijatosha. Wa innama shukru yanbaghi an yujmaa fihi thalathatun, na kumshukuru Allah yatakikana kwa kuwezi ipatikane nguzo tatu, mambo matatu yapatikane, ndio hapo umetekeleza shukurani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jawarihun, kwanza kupatikane kiwiliwili chako, kisha lisanun, upatikane na ulimi, kisha kupatikane wa qalbun, na moyo ambao kwamba umeuhudhurisha kweli kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Haya ndio maudhui yetu leo bimashiatillah. Allah subhanahu wa ta'ala asema wa qalilun min ibadi ash-shakur, ni wachache wanaomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Al-lisan tahrikuhu bitahmidat, kazi ya ulimi ni kutingisha ulimi wako kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kusema alhamdulillah na kumshukuru na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Walqalbu bi an yastahdhira fi qalbi, nguzo ya pili ipatikane moyo. Ulimi unashukuru kwa kusema, moyo unahudhurisha kile ambacho kwamba unachokitamka kwenye ulimi wako. Anna masdara kulli hadhihi ni'am innama huwa Allahu azza wa jalla. Ulimi uhudhurishe kwamba chimbuko yote haya yote nilionayo katika neema ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha wabaqiyatul jawarih, nguzo ya tatu atakana viungo vyako vyote, an yastamilaha fi ta'ati llah wala yastamilaha fi ma'siyati llah. Ulimi umesema alhamdulillah, umemshukuru Allah. Moyo umehudhurisha kwamba hii neema ni yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa viungo navyo vifanye mambo ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Mkono, mguu, macho, masikio, kila kitu kiwe ni yenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na siwe viungo vyako ni vyenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, ashakiruna ala alhaqiqati qalilun, bila shaka kwamba wanaomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ni wachache sana, kama qala Allah ta'ala, wa qalilun min ibadi ash-shakur, na ni wachache kabisa wanaoshukuru kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna an-ni'ama idha shukirat qarrat wa idha kufirat farrat. Neema, ndugu yangu Islam, unapokuwa na neema ya aina yote, basi unapomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, qarrat, neema ile hutulia, haiondoki, yabakia. Wa idha kufirat, na ukishindwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, farrat, neema ile itaondoka. Yoyote, kama ni ya afya, ni ya mali, ni ya chochote, Allah subhanahu wa ta'ala ukimshukuru neema ile itabakia, na ukikosa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, farrat, neema ile itaondoka. Fa inna min sa'adati al-'abdi annahu idha u'tiya shakar wa idha btuliya sabar wa idha adhnaba astaghfar. Hii ndio anwani mwanadamu katika kufaulu kwake hapa duniani na kesho akhira. Hapa ufaulu na kesho mbele ya Allah uwe minal faizin. Yatakana zipatikane unwani hizi sampuli tatu. Ya kwanza, idha u'tiya shakar, Allah akikupa kwanza ni mwenye kushukuru. Chochote unachokipata wewe ni kusema alhamdulillah. Wa idha bituliya sabar, jambo la pili, unapopewa mitihani ukawa ni mwenye kusubiri, sio ukawa ni mwenye kutangaza, sio ukawa ni mwenye kuvuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema mitihani hii naonekana mimi tu, au si kawaida mitihani hapa kuna mkono wa mtu au kuna jambo la mtu. Ukawa wa idha bituliya sabar, ipatikane kwako wewe au kwetu sisi sote tunapopewa mitihani basi ni wenye kusubiri. Wa idha adhnaba astaghfar, na jambo la tatu, tunapofanya madhambi na kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, basi twaleta istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sallallahu alayhi wasallam, kun kani'an takun ashkara nnas, kun kani'an takun ashkara nnas, kuwa mwenye kukinai sana utakuwa mwingi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitosheka na kile Allah alichokupa, kuwa na qanaa, japokuwa mwanadamu hatosheki, kitakachomtosheleza yeye ni mchanga, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanadamu lao atapewa uwanja mzima wa dhahabu atataka miwili, akipewa miwili atataka mitatu, akipewa mitatu atasema nikipata wanne sawa hapo. Ukipewa wanne, kila unachopewa wewe wataka zaidi, hakuna kitakachokutosha. Basi ndugu yangu Islam, illa turab, pale utakapotiwa chini ya ardhi na ukafunikwa na mchanga, pale ndio umetosheka. Kwa hivyo ndugu yangu Islam, Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, kun kani'an, kuwa mwenye kukinai, takun ashkara nnas, utakuwa mwingi wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min fadaili shukr annahu min a'zami khisali al-anbiya wal anbiya war-rusul, miongoni mafadhila za kushukuru kwamba shukrani, shukru ni katika sifa kubwa za mitume al-anbiya, manabii wa Allah, warusul, na mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, walikuwa na sifa kubwa ya kushukuru. Qala Allah ta'ala, dhurriyatan man hamalna ma'a Nuh innahu kana abdan shakura.
Allah subhanahu wa ta'ala asema dhurriyatan, kizazi tulichokibeba pamoja na Nuh pale tulipomuokoa, innahu kana abdan shakura. Amsifu mtume wake alikuwa na sifa gani? Abdan ni mja, shakuran mwenye kushukuru sana. Nabii Allah Nuh. Unaposoma katika surati Nuh, Nuh alikuwa umri wake wote, maisha yake yote ni kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Leo mwanadamu umri wake ni mchana na usiku. Nabii Nuh alikuwa mchana na usiku akiufanya kazi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala, rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, akimwambia ya Rab, inni da'awtu qaumi, nimewaita, nimewalingania watu wangu usiku na mchana. Angalia kazi alikuwa akifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akamsifu innahu abdan shakura. Nabii Allah Nuh alikuwa ni mja mwenye kumshukuru. Waqala ta'ala kuhusu Ibrahim, Allah akatuambia kuhusu Nabii Allah Ibrahim, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillah hanifan lam yakun minal mushrikin. Allah subhanahu wa ta'ala asema hakika Ibrahim alikuwa ni umma, ni mfano wenye kuigizwa, ni mtu mwenye kuigizwa kwa sababu vile alivyokuwa umma. Ibrahim alikuwaje? Ibrahim hanifan, mwongofu, lam yakun minal mushrikin wa lam yakun minal mushrikin, wala hakuwa katika washirikina. Sifa yake au miongoni mwa jambo kubwa alilokuwa nalo, shakiran li an'umi, shakiran li an'umihi, alikuwa ni mwenye kushukuru sana neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa za mitume na manabii, alikuwa ni mwenye kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nabiyuna sallallahu alaihi wasallam yaqumu min al-layl hatta tatafattarat qadamah waqad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na yeye akisimama usiku mpaka miguu inamfura, mpaka miguu inafura kwa sababu ya ibada. Akiulizwa, wafanya yote haya na Allah ashakusamehe madhambi yaliyopita na atakayokuja, ushasamehewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jawabu lake alikuwa akisema nini? Akiwaambia wale wanaomuuliza, miongoni wanaomuuliza ni mkewe Aisha radhiallahu anha, akiwaambia afala akunu abdan shakura, basi ikiwa Allah amenisamehe madhambi yote, siwi mja mwenye kushukuru? Kumshukuru Allah kwa kunipa utume, kumshukuru Allah kwa kunipa wahi, kumshukuru Allah kwa kunisamehe dhambi zangu. Angalia alivyokuwa na sifa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifa ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akatuamrisha na sisi pia tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema kwenye Qur'an, balillaha fa'bud wa kun minash shakirin. Balillah, bali Allah subhanahu wa ta'ala muabudu, wa kun minash shakirin, na uwe miongoni mwa wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini suali, ndugu zangu Waislamu, fa kaifa idhan nuhaqiqu shukra fi anfusina, vipi sisi tutaweza kuhakikisha kushukuru kwenye nafsi zetu? Vipi tutajua sisi ni wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Jawabu lake, nuhaqiquhu kama bayana dhalika Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kama alivyobainisha. Vipi Mtume sallam alibainisha mtu namna ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, min hadithi Abdullah bin Amr, kutokamana na hadithi Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu asema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khaslatani man kanata fihi katabahu Allahu shakiran sabira wa man lam yakun fihi lam taktubhu Allahu shakiran wala sabira. Mwenye kuwa na sifa mbili, Allah subhanahu wa ta'ala yuamwandika kule ni mja ambaye kwamba shakiran sabiran, kwamba huyu ni mja mwenye kushukuru na mwenye kusubiri, mwenye kuwa na haya mambo mawili. Na ambaye hana mambo haya mawili, Allah hamwandikii kama huyu ni mtu mwenye kushukuru, huyu si mja mwenye kushukuru wala kusubiri. Sifa ya kwanza aliyokuwa nayo mja kama huyo, man nadhara fi dinihi ila man huwa fawqahu faqtada bih, mwenye kumtizama aliyoko juu yake katika mambo ya dini, mwenye kumtizama aliyoko juu yake katika mambo ya dini, faqtada bih, akawa ni mwenye kumwigiza na mwenye kumfuata mambo mazuri, mambo ya taa, mambo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukamwangalia aliyoko juu yako, huyu afunga sunna, asimama qiyamul layl, atoa sadaqa, afanya khairat, na wewe ukawa wamfuata kwa mambo mazuri hayo, basi wewe ni miongoni mtakaoandikwa sabiran shakira. Sifa ya pili, waman nadhara, na yoyote atakayemtizama Katika dunia, ila man huwa dunahu, katika dunia sasa, yule ambaye katika dunia hii yuko chini yako, fahamida Allah, akamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ala ma faddalahu bihi alayh, kwa yale Allah aliyompa mja yule, katabahu Allahu shakiran sabira, Allah humwandikia mja huyu ni shakiran sabira. Amepata sifa mbili katika dini, yuamtizama aliyo juu yake kwa mazuri na yeye kumuigiza kama yeye, na katika dunia humtizama aliye chini yake, yule ambaye kwamba kama wewe Allah amekupa kipando, dakika 5 wafika msikitini, dakika 10 wafika kazini, yeye yuwatoka saa 12 apiga mguu ili saa 2 aweko kazini. Wewe Allah amekupa neema ya kipando, yule Allah hakumpa hata neema ya baskili. Wewe ukawa uko juu yake, lakini ukawa na mbali na kipando chako ulichonacho, wamtizama yule aliyoko chini yako, yule anayetembea bila gari, bila mguu, yule ambaye hana chochote, baskili wala chochote, anatembea kwa miguu yake. Wewe bila shaka una neema, ukamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile fadhila Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa, basi bila shaka utakuwa katika sabiran shakira. Katika dini, ndugu yangu Islam, undhur ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam wa sahabatihi, na masahaba vipi walikuwa katika dini. Muige Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dini, waige masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dini. Amma fi dunya, ama katika haya maisha ya dunia, fandhur ila ma huwa dunaka fi rizqi wa fi maisha. Katika hii dunia mtizame aliyoko chini yako katika riziki, wewe wapata ngapi, yapata ngapi, ule wa chini. Mtizame katika riziki na maisha anayoishi yeye, hapo ndio utaweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ndio utaandikiwa mja wewe ni sabiran shakira. Allahumma lakal hamdu, Allahumma lakal shukru. Iblis alayhi laana alipokuwa na hiwar yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, pale Iblis alipokataa kumsujudia Adam, wakawa na mazungumzo yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mazungumzo yake alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, thumma laatiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Iblisi akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, hawa waja wako nitawazunguka mbele, nyuma, kulia, kushoto, wala hawatopatikana wengi katika wao wenye kumshukuru nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Alilijua Iblisi neema, aijua ibada ya shukr, ndio akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, wala tajidu aktharahum shakirin, wala hutopata katika wao wengi wenye kukushukuru wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, hal al-mulku illa markabun wa khadimun wa darun. Je, ndugu zangu Waislamu, haukuwa ufalme ni mtu kuwa na nyumba, kuwa na mfanyikazi, kuwa na kipando? Kuna ufalme zaidi ya huo? Suala uliza Hasan al-Basri, neema kubwa ulionayo ndugu yangu Muislamu, leo Allah amekupa kipando, Allah amekupa nyumba yako, Allah amekupa watu wanakutumikia chini yako, bila shaka ni ufalme mkubwa ulionao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala, innal insana lirabbihi lakanud, hakika huyu mwanadamu mbele ya Mola wake lakanud, ni mtovu wa fadhila, hana shukurani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walkanud huwa alladhi yuaddu almasaiba wa yansa an-ni'ama. Kanud ni mtu ambaye kwamba yuhesabu tu mitihani, ye kazi yake yuhesabu mitihani ayompata, yuwasahau neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hajakula aona ni mtihani, amesahau Allah amempa afya, ameamka mzima, neema ile. Hajapata riziki lakini amesahau ameweza kutembea kwake mpaka mahali fulani, neema ile Allah amempa. Ye kazi yake yuhesabu nini? Msiba na mitihani na balaa, lakini wayansa an-ni'ama, yuwasahau neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimun, isalu anfusakum hal shakartumullah. Tujiulize ndugu zangu Waislamu, je, sisi tushamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala inavyotakikana? Shukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kubwa, neema ya Uislamu, neema ya imani. Wangapi katika dunia hii ni washirikina? Wangapi katika dunia hii wanamwabudu asiyekuwa Allah? Wangapi katika dunia hii wanaabudu vitu ambavyo kwamba wamevitengeza kwa mikono yao kisha wanaviabudu? Mimi na wewe walillahi alhamd, Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tuna tauhid, tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni katika neema kubwa sana ndugu yangu Muislamu. Hal shakartumullah min ni'matin satri dhunubikum wal ihmal. Sisi tushamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika neema satri dhunubikum. Allah ametustiri madhambi yetu hapa. Allah ametupa muda, tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah ametupa muda turudi kwake. Hiyo neema.
Allah ametustiri madhambi, hiyo ni neema. Qala Muhammad ibn Sirin, asema Muhammad ibn Sirin, lau anna lidhunubi rih, lau ingelikuwa haya madhambi yana harufu fulani, ukifanya dhambi wanuka harufu fulani, wallahi hakuna mtu angekaa na mwenzake hapa, hakuna. Kwa sababu waweza kumwona mtu kaingia na kanzu nzuri safi, kaingia ukimwangalia, kumbe atoka kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, atoka kufanya shirki kabla ya kuingia katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hajui Allah amemsitiri madhambi aliyokuwa akiyafanya, akaingia hapa, pengine alilala katika uzinifu na ameingia katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lao ingelikuwa madhambi yana harufu fulani, ndugu zangu Islam, hakuna mtu angeweza kuzungumza na mwenzake au kukaa kuzungumza kwa sababu ya ile harufu inayotoka kwake yeye. Kwa hivyo hii miongoni mwa neema Allah subhanahu wa ta'ala kutustiri madhambi yetu na aibu zetu. Hal shakartumullah ala ni'mati siha wal afia wasalamati wal aman. Ndugu zangu Waislam, je, tushamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika neema ya afya, neema ya siha, neema ya amani, kwamba una amani watembea ukirudi. Kuna mahali watu watamani kukaa dakika dakika kidogo, hakuna amani, watu washerepuana, watu washauana, hakuna amani. Hii ni katika neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tamliku dunya wa anta la tadri, ndugu ya Muislam, neema ya chakula, neema ya mavazi, neema ya maji. Leo ndugu zetu wa Gaza la ma wala dawa, hawana chochote, wanakufa, hawana maji, hawana dawa, hawana chakula, wanaanguka barabarani kwa sababu ya njaa. Mimi na wewe walillahi alhamd, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa chakula na riziki. Tamliku dunya wa anta la tadri, unaimiliki hii dunia lakini hujui kama unamiliki dunia. Tafakari ya Abdallah, ndugu yangu Muislam, hebu kaa ufikirie neema ambazo kwamba taghmuruk, ambazo zimekufunika wewe, neema ambazo kwamba zimetuzunguka sisi, neema za kila aina. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, neema yote ulionayo toka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, utakapozihesabu huwezi kuzipata idadi yake. Tafakar fi ahwalik, hebu kaa fikirie hali yako ulionayo hapo. Razakaka Allah, Allah amekupa nyumba, Allah amekupa mke wa kheri, Allah amekupa watoto, Allah anakupa kazi, Allah amekupa kipando. Ushakaa ukafikiria neema kama hii? Ushakaa ukafikiria kama kuna watu hapa duniani ardhi ndiyo tandiko lao na mbingu ndiyo sakafu yao, wanalala kwenye ardhi. Wewe walala mahali, walillahi alhamd, mahali penye amani pazuri, lakini kuna ndugu zako, kuna ndugu zetu Waislamu wanalala kwenye ardhi, ndiyo tandiko lao, na mbingu ndiyo sakafu yao, ndiyo shiti lao la kujifunika. Walillahi alhamd. Allahumma lakal hamd, Allahumma lakal shukr. Kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislam, kam min insan la ma'wa bih, wangapi katika Waislamu, katika ndugu zetu Waislamu ambao kwamba hawana mahali. Wewe walala ukapata usingizi, na pengine Allah akakupa mtihani ukalala mahali AC ndani yake, mahali pasafi pazuri, na ukashindwa kupata neema ya usingizi. Na ndugu yako Muislamu kalala barabarani, kakoroma na magari yanapita hapo wala hamki. Neema ile, ule usingizi pia kuupata katika neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ziko neema nyingi za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo sisi hatujashukuru kisawasawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala sallallahu alayhi wasallam, inna afdala alkhalqi yawma alqiyama alhammadun. Tumesema sallallahu alaihi wasallam, wale watakaokuwa bora siku ya kiyama ni wale wanaomshukuru Allah sana, wale saa zote kazi yao sema alhamdulillah. Leo wamuona Muislamu, vipi hali yako? Kwanza yuanza, hali mbaya siku hizi, alhamdulillah. Huko kuzungumza hali mbaya, hiyo ni neema pia Allah amekujalia ukatamka. Huko kuonana na ndugu yako Muislamu, hiyo ni neema. Lakini kwanza hutangulizi kumshukuru Allah, wewe watanguliza lawama tu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, wale bora umma wake watakaokuwa bora siku ya kiyama, alhammadun, Allahumma jalna minhum, wale ambao kwamba saa zote ni wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala alayhi salatu wassalam, man asbaha minkum aminan fi sirbi muafan fi jasadi indahu qutu yaumi fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, yoyote ambaye kwamba ataamka asubuhi aminan fi sirbi, mambo yake yako sawa, kila kitu chake kiko sawa, hiyo neema. Kisha muafan fi jasadi, mwili mzima uko vizuri, jicho laona, mkono uko sawa, sikio liko sawa, neema hiyo. Unacho chakula cha siku moja tu, si cha mwezi. Wewe walillahi alhamdu na ration ya mwezi ya mwaka, cha siku moja, kwamba leo na tu riziki ya leo, hiyo neema.
Basi Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, mtu huyu ni kama aliyepewa dunia na vilivyoko kwa dunia. Mambo yake yako sawa, afya yake iko sawa, kila kitu kiko sawa, chakula cha siku moja kama aliyepewa dunia na vilivyomo juu yake. Ni wangapi katika Uislamu watakana wamshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu yangu Muislamu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua yake, haya ni mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akiamka asubuhi asema hivi, asema Allahumma ma asbaha bi min ni'matin au bi ahadin min khalqik faminka wahdaka la sharika lak falakal hamdu wa lakal shukru. Ukisema maneno haya faqad adda shukra yaumi, ni kama ambaye umeshaitekeleza shukrani yako ya siku nzima. Asubuhi ukisema dua hii, Allahumma ma asbaha bi min ni'matin au bi ahadin min khalqik faminka wahdaka la sharika lak lakal hamdu wa lakal shukr, yatosha. Ni kama ushatekeleza shukrani yako mchana. Ukifika jioni useme tena dua hii, ni kama umetekeleza shukrani yako usiku. Mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa yaqulu Ali bin Abi Talib, inna an-ni'mata mawsulatun bishukri wash-shukru yata'allaqu bil mazid wa huma maqrunani falan yanqati'a al-mazid min Allah hatta yanqati'a ash-shukr. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu asema neema imeunganishwa na shukrani. Neema yoyote mausulatun bishukri, imefungamanishwa na shukrani. Washukru yataallaqu bilmazid, na shukrani hukuzwa na kwa kuzidishiwa. Yani kila ukimshukuru Allah huzidi Allah kukubarikia. Zinakwenda hizi vitu viwili sambamba, shukrani na mazidi. Kila ukimshukuru Allah, Allah anakuongezea. Na utakapoona shukrani, utakapoona katika maisha yako, afya yako, hali yako, mambo yako hayaongezeki, hayana baraka, hayana mazidi, basi jiulize kwenye nafsi yako, shukrani yako ni kidogo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu Allah sema la in shakartum, la in shakartum la azidannakum. Kwa hivyo tujiulize kwenye nafsi zetu, mbona mambo yangu hayabarikiwi? Mbona riziki yangu haikunjuki? Mbona biashara yangu haikunjuki kuwa kubwa? Angalia vizuri moyo wako, hujamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyo. Waqala Bakru al-Muzani rahimahullahu ta'ala, fa inna ibna adama baina ni'matin wa dhanb, mwanadamu yuko katikati ya madhambi na neema. Asema Bakru al-Muzani, wala tasluhu an-ni'matu illa bilhamdi wathana, na hii neema haiwi sawa mpaka umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yasluhu dhanbu illa bitawbati wal istighfar, na wala haisubiani madhambi isipokuwa kwa kuleta tauba na istighfar ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala alayhi salatu wassalam, miongoni mwa dua zake Mtume alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik wa fujaati ni'matik wa jami'i sakhatik. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Man lam yashkur alqalil lam yashkur alkathir wa man lam yashkur an-nas lam yashkur Allah. Asiyeshukuru kidogo hata kingi hashukuru, kwa sababu hana qanaa. Hata ukapewa vipi huna shukurani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na asiyeshukuru watu hamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Atahaddathu bi ni'mati llahi shukr wa tarkuha kufru. Kuzitaja neema za Allah ndio kumshukuru Allah, na kuacha kumshukuru Allah ndio ukafiri, ndio kukufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kule kuzitaja neema za Allah subhanahu wa ta'ala ndio kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, matunda ya kumshukuru Allah, miongoni mwa matunda yani ukashikamana na kumshukuru sana Allah saa zote, wewe ni alhamdulillah, wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, utapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye Qur'an, wa in tashkuru yardahu lakum, wa in tashkuru yardahu lakum, lau mutakwenda kunishukuru mimi, mutamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, yardahu lakum, Allah atawaridhia, atawafurahikia nyinyi. Mmoja katika wana alikuwa yuwapita mbele ya watu wenye ilmu. Huyu bwana hana miguu, hana mikono, haoni. Allah amempa mitihani. Alipopita huyu bwana mbele ya watu akisema alhamdulillah awalan wa akhira wa dhahira wa batina, alhamdulillah ala ni'matika allati la tuaddu wala tuhsa. Yasema maneno haya, wale watu wakamuuliza, Bwana wewe mitihani yote Allah subhanahu wa ta'ala aliyokupa bado wasema maneno haya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Akasema naam. Akamwambia alhamdulillah an razaqani qalban shakiran wa jasadan ala albalai sabira. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyenipa mitihani huu, aliyenipa kwanza qalban shakira, katika taufiki yake hiyo kwamba wewe Allah amekupa moyo wenye kushukuru, saa zote ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ya aina yoyote. Wengi katika watu kama anavyosema Al-Imam Muhammad bin Sirin, watu wengi wajua neema ni kula tu na kunywa. La, huo ni uchache wa fahamu, uchache wa ujuzi, kwamba wewe wajua neema ni kula na kunywa. Neema ziko nyingi na utakapozihesabu pia huwezi kuzipata hesabu yake. Kule kukaa hapo ni neema, kuvuta pumzi ni neema. Wangapi watumia pumzi maoksijeni masipitali? Wewe watumia pumzi ya Allah kutoa na kuregesha, hakuna chochote unacholipa. Kama yule bwana aliyepelekwa hospitali, mzee mmoja alipelekwa hospitali miaka 70, daktari akampima akamwambia subiri. Akatoka yule daktari, kabla ya kutoka akamwambia wewe unataka oxygen kulingana na pumzi zako. Daktari akatoka kwenda kuangalia oxygen, akirudi amwona yule mzee yualia sana. Akamwambia kwa nini walia wewe mzee? Ikiwa huna pesa mimi nitakulipia, ikiwa zimepungua nitakuongezea, lakini lazima tukuweke oxygen. Ule mzee akasema mimi silie kwa sababu ya pesa bana, mimi nalia miaka 70 nimevuta pumzi ya Allah majana bure bila ya kulipa, leo nalipa pumzi. Angalia inalomliza neema ya Allah, miaka 70 avuta pumzi ya Allah bure, halipi. Leo amefika umri yuailipia pumzi ile. Lile ndio linalomliza kwamba neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, inna shukra Allahi wajibun fi jamii al-ahwal, kumshukuru Allah ni wajib kwa hali zote. Uko na neema ya aina yoyote, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah sema wasanajizillah ashakirin, Allah atawalipa, ahadi ya Allah, wasanajizillahu shakirin, Allah atawalipa wale wenye kushukuru. Waqala ta'ala inna Allaha ladhu fadlin ala nnas walakinna aktharahum la yashkurun, Allah ana fadhila nyingi kwa watu anazowapa, nyingi sana. Mambo yako anakwenda hujui neema ya Allah hiyo, lakini wengi si wenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ja'alana Allah wa iyyakum minash shakirin. Thumma sallu ala ma amarakum bis salatu wassalamu alayhi. Faqala ta'ala inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma ij'alna minash shakirin li ni'matik. Allahumma ij'alna minash shakirin li ni'matik راضين بقضائك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم استر عيوبنا واغفر ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا في كنفك وأمانك وجوارك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى جميع المسلمين. اللهم فرج هم المهمومين، اللهم فرج هم المهمومين، ونصف كرب المكروبين، وقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى جميع المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم.